Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema uimarishwaji wa huduma za afya na madaktari bingwa nchini kutaipunguzia serikali mzigo wa kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Huyu hapa Twaiba Mohamed na maelezo ya taarifa hii.
Vifaa, kuwa na vifaa vya kisasa ni jambo moja, lakini vifaa peke yake havifanyi kazi, havitibu, havifanyi operation. Lakini jitihada zenu, weledi wenu na kujituma kwenu, wataalamu wa sekta ya afya, ndiko kunakofanya maendeleo ya afya leo yaonekane hapa nchini kwetu Tanzania, na majirani zetu wavutike kuja kufuata huduma za afya hapa.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa kupokea vifaa vya chumba cha upasuaji wa watoto vilivyotolewa na ubalozi wa Kuwait kwa taasisi ya mifupa. Makamu wa Rais amesema kuwa balozi wa Kuwait Jasmine Al-Najim amekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza sekta ya afya hapa nchini, ambapo leo amesaidia vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 258 ambavyo vitawezesha taasisi kuimarisha utoaji wa huduma ya upasuaji hasa kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Makamu wa Rais amesema msaada huo utawezesha taasisi kuwa na chumba cha upasuaji ambacho kitakuwa maalum kwa watoto tu, hivyo idadi ya wagonjwa watakaopata huduma ya upasuaji itaongezeka kutoka 500 hadi 700 kwa mwezi kufikia zaidi ya wagonjwa 1000 kwa mwezi na watahudumiwa kwa haraka zaidi.
Amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuendeleza sekta ya afya hapa nchini. Binafsi nimeshawahi kupokea michango ya vifaa vya kujifungulia wanawake pale katika kituo cha afya Mbagala Zakhem na vifaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Wakati huo huo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Faustine Ndugulile amesema Tanzania itaendelea kuimarisha uhusiano na nchi ya Kuwait kwani wamekuwa mstari wa mbele katika kutoa msaada, haswa msaada inayohusu sekta ya afya.
Kukabidhi vifaa vingine katika chumba cha upasuaji wa watoto wenye thamani ya zaidi ya milioni 258.
Balozi wa Kuwait hapa nchini Jasmine Al-Najim amesema kuwa wananchi wa Kuwait wana mapenzi makubwa na Tanzania na kuahidi wataendelea kutoa msaada.
بماغوفولي، والتركيز على القطاع الصحي أعطانا دفعة في سفارة دولة الكويت للتركيز على هذا القطاع.
Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.
Namna sasa.